Mimi Almish Issa Azali, mkuu wa wilaya ya Hanang', nakiri kupokea mwenge huu wa uhuru kutoka kwako wewe mkuu wa wilaya Mbulu.
Tarehe 18 Julai 2025, mapema asubuhi, katika kijiji cha Dabaschand, kata ya Garauja, maelfu ya watu yanajitokeza katika viwanja vya shule ya msingi Dabaschand. Mlio wa ngoma, nyimbo na nyuso zenye furaha vinatangaza jambo moja: Mwenge wa Uhuru umefika Hanang. Mwamko huu ni kutokana na hamasa kubwa iliyofanywa na viongozi wa wilaya hii chini ya Mama Jemedari Mheshimiwa Alimishi Issa Azali, mkuu wa wilaya ya Hanang. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Hanang, mtu bingwa kabisa, Teresia Rafai, anaongoza jahazi la kuhakikisha kila kitu kinakaa mahala pake, huku akiwa mstari wa mbele kuongoza hamasa. Karibu Mwenge wa Uhuru wilayani Hanang.
Wilaya Hanang', Mwenge wa Uhuru utakimbizwa kilomita 127.7, lakini utakuwa na miradi bilioni 9.6, lakini Mwenge wa Uhuru utakimbiza vijiji 15, kata 9, lakini pia tarafa 3. Aidha utakimbizwa bila matatizo. Karibuni sana Hanang'.
Kisha zoezi la kukimbiza kwa ajili ya kukagua, kuzindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi 8 yenye thamani ya shilingi bilioni 9.6 ikaanza. Safari ya Mwenge wa Uhuru inaanza kwa kukagua msingi wa nguvu kazi ya taifa, vijana. Kikundi cha vijana kilichopo kijiji cha Galangal, kata ya Mlubadau, kilichonufaika na mkopo wa shilingi milioni 20 kupitia asilimia 10 ya mapato ya ndani, kinaleta picha ya mabadiliko yanayowezekana.
Kiongozi wa mbio za Mwenge miongoni mwa kata 33, sasa hapa uko kata ya Mulbadau. Wananchi hawa kwa wingi huu wana hamu sana ya kukusikiliza sauti yako. Sisi wametuzoea, tumeongea nao sana, si ndio jamani? Mwenge wa Uhuru oye!
Ndugu vijana, tunawapongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeifanya siku hii ya leo. Kwa kweli wananchi hawa na viongozi mbalimbali waliopo hapa wataendelea kujionea kwamba yale yote mapenzi ya Daktari Samia yanaendelea kuonekana ndani ya wilaya hii. Na mimi nataka niwaambie ndugu zangu wananchi mliopo katika maeneo haya, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwahutubia wananchi wa taifa hili kupitia bunge letu tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja kati ya mambo ambayo aliwaahidi ni swala zima la kwenda kuwawezesha wananchi kiuchumi juu ya kwenda kutumia fursa mbalimbali zilizopo katika maeneo yao. Ndiyo maana leo hii Mheshimiwa Rais kupitia halmashauri zote nchini kwetu, kupitia manispaa zote nchini kwetu, ameweza kutoa maelekezo mahususi ili kuweza kutenga fedha za asilimia 10 kwa ajili ya makundi yafuatayo. Kwanza, asilimia 4 kwenye kundi la akina mama, asilimia 4 kwenye kundi la vijana na asilimia 2 kwenye kundi la watu wenye mahitaji maalum. Kwenye hili ndani ya wilaya hii, kwa kweli tunampongeza sana mkurugenzi, naomba mpigieni makofi mengi sana. Kwa kweli mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya hii ya Hanang, nakushukuru kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya. Na umeifanya kazi hii ni kutokana na wewe kuendelea kutii maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais. Tunatambua Mheshimiwa Rais alikupa maelekezo hayo na wewe ukatimiza wajibu wako kwa kushirikiana na kamati ya usalama pamoja na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya pamoja na waheshimiwa madiwani wote ambao walishiriki ndani ya kikao hicho. Na naamini leo hii vijana hawa wa Nafe Technology ni miongoni mwa vijana ambao wataweka historia kubwa siku ya leo ndani ya wilaya hii. Naomba wapigieni makofi mengi sana.
Katika mji wa Katesh, Mwenge wa Uhuru unatua kwenye kitovu cha uchumi wa wananchi, stendi mpya ya mabasi Katesh. Mradi huu ni kielelezo cha mipango madhubuti ya miundombinu.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2025, stendi hii imekamilika kwa asilimia 98.5, hali inayopelekea kuanza kwa shughuli za usafiri na usafirishaji pamoja na biashara za wajasiriamali Sambamba na kuongeza mapato ya halmashauri. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa stendi mpya na ya kisasa ya kimkakati ili kuchochea ukuaji wa kipato kwa wananchi, kuboresha mazingira ya usafiri na usafirishaji sambamba na kuongeza mapato kwa halmashauri.
Leo hii mahali hapa ambapo tulipo, miaka miwili iliyopita nyuma huko palikuwa habako kama hivi ambavyo tunaona leo hii. Haya yote ni kutokana na mapenzi ya Daktari Samia akishirikiana na wasaidizi wake wakiongozwa na mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii. Naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa kweli nimpongeze sana mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hii ya Hanang kwa kazi kubwa na nzuri ya kizalendo aliyoifanya katika eneo hili. Tunatambua haya yote ni miongoni mwa maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais. Kiukweli mkurugenzi, tunakupongeza wewe, watumishi wako wote na waheshimiwa madiwani wastaafu wote kwa kazi nzuri ambayo umeifanya katika eneo hili ukishirikiana na mkuu wa wilaya na kamati ya usalama ya wilaya, kwa sababu leo hii wananchi na wafanyabiashara ambao wapo katika stendi hii wataendelea kujionea mazuri ya kimaendeleo yanayofanyika ndani ya wilaya hii. Lakini pia sio wafanyabiashara tu wa maeneo haya, bali na wale wageni ambao wanatumia njia kubwa hii kuenda katika safari za mikoa mbalimbali. Leo hii wenzetu hawa mabasi, kwa maana wenye vyombo vya usafiri, wanaendelea kujionea faraja kupitia stendi hii, kwa sababu kama kutakuwa kuna mwananchi huko amepata na changamoto yoyote ama ana uhitaji wa jambo lolote, naamini kupitia stendi hii ataweza kukamilisha changamoto yake. Naomba tujipongeze sana. Na haya ndiyo mafanikio ya serikali ya awamu ya sita. Ukanda huu wa kaskazini ya yetu hii, kwa kweli hii ndiyo stendi itakayokuwa namba moja ndani ya Tanzania yetu. Naomba tupige makofi mengi sana. Tunatambua mikoa mingi zina stendi huko, lakini kwa stendi ambayo imejengwa hapa, hii ndiyo ambayo itakuwa ni ya kwanza na ndiyo ambayo itaendelea kuonyesha hamasa na mikoa mingine.
Safari inaendelea hadi kwenye mapinduzi ya michezo. Mwenge wa Uhuru unatembelea eneo la ekari 9 zilizotengwa na halmashauri kwa ajili ya kuendeleza viwanja vya michezo.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru wa Kitaifa mwaka 2025, kukamilika kwa mradi huu kutatoa fursa za ajira kwa vijana na uwekezaji kwa wajasiriamali na hivyo kuchochea ukuaji wa uchumi wa wilaya ya Hanang na taifa kwa ujumla. Hitimisho. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa kipaumbele katika sekta ya michezo na hivyo kuamsha ari kwa wananchi kushiriki michezo na kukuza vipaji vya vijana wa Kitanzania.
Jambo la kwanza ni washukuru sana viongozi wetu wa halmashauri pamoja na watumishi na watendaji wote kwa kuona nao ipo haja ya kuhakikisha kuupa heshima kubwa Mwenge wa Uhuru, na heshima ambayo wamepatia leo hii kwa kweli ni heshima kubwa, na maeneo mengi tuliyopita kwa kweli kwenye eneo hili na wilaya hii imevunja rekodi. Jipigieni makofi mengi sana. Na nathubutu kusema hivyo kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kuonesha maeneo kwa uhalisia na kuonesha kwa vitendo na kuja kujionea kwa macho kile ambacho kinahitajika kufanya katika eneo hili. Naamini wana michezo wa wilaya hii leo hii wataendelea kujionea faraja kupitia serikali yao ya wilaya, lakini pia wataendelea kuona yale maono na matarajio ya Daktari Samia Suluhu Hassan juu ya kuunga mkono wenzetu hawa wanaojishughulisha na masuala mazima ya michezo mbalimbali ndani ya Tanzania hii, kwa sababu leo hii ile eneo ambalo mmeliona kwa kweli limekusanya michezo mbalimbali, na kwa kweli ni michezo ambayo inatija na taifa letu, lakini pia ni michezo ambayo itakayoenda kuibua fursa mbalimbali kwa vijana wetu ndani ya wilaya hii. Kiukweli mkurugenzi, nakupongeza wewe na timu yako yote kwa jitihada kubwa ambazo mmezifanya katika eneo hili, kwa sababu tumeona michoro hapo, kwa kweli ni michoro ambayo inaonyesha mapenzi juu ya hiki ambacho kitafanyika katika eneo hili, na sina shaka kupitia Mwenge wa Uhuru siku ya leo, naamini matumaini yatakayoachwa leo, upendo utakaoachwa leo hapa na heshima ambayo itakayoachwa hapa, sina shaka na wananchi kupokea heshima hiyo.
Kwa sababu michezo hii na viwanja hivi tunatenga kwa ajili ya kuwairikisha watoto wetu, lakini pia kuwapendezesha wananchi wetu, kwa wale wote wadau wa michezo ndani ya taifa hili. Na naamini leo hii tumeanza hapa na tutamaliza na mwisho mzuri, na kila mmoja ataona maeneo kwamba kweli tumeyatendea haki kwa yale ambayo tumeyakusudia.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Hanang, Teresia Irafai, anasema kuwa hii ni hatua ya mwanzo na kwamba katika kipindi cha mwaka ujao wa fedha, halmashauri itatenga fedha zaidi ili kufanya eneo hili kuwa kitovu cha kulea na kukuza vipaji vya wanamichezo mbalimbali katika wilaya ya Hanang. Katika juhudi za kulinda mazingira, Mwenge wa Uhuru unazindua zoezi la kugawa majiko ya gesi. Ni mapambano dhidi ya ukataji miti.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2025, wilaya Hanang imeendelea kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, ambapo hadi kufikia mwaka 2025 vijiji vyote 96 na kata 4 za mamlaka ya mji mdogo wa Katesh zimepewa elimu juu ya matumizi ya nishati safi. Aidha, serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA na kampuni ya Manjis wanashiriki katika zoezi hili kwa kuwauzia wananchi majiko ya bei ya ruzuku ya shilingi 17,500 badala ya shilingi 50,000. Jumla ya majiko 3255 yameanza kuuzwa kuanzia tarehe 11 mwezi wa 7 2025 na zoezi linaendelea.
Teknolojia ni darasa la dunia ya leo. Katika shule ya sekondari Katesh, Mwenge wa Uhuru unaweka jiwe la msingi chumba cha TEHAMA.
Leo hii jengo hili ambalo mmeliona hapa, ambalo linavutia, ambalo lina haiba nzuri na ni jengo limejengwa kwa viwango vya hali ya juu, ni jengo la TEHAMA kwa ajili ya wanafunzi wetu ambao wanasoma katika shule hii ya sekondari. Na naamini wanafunzi ambao watatumia jengo hili watakuwa ni miongoni mwa wanafunzi waliojionea maendeleo makubwa chini ya serikali hii ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi nataka niwaombe ndugu wanafunzi mambo mawili. Jambo la kwanza, endeleeni kusoma kwa bidii, endeleeni kuonesha jitihada za elimu ndani ya shule yenu. Na jambo la pili ambalo nalaomba, nendeni mkalitumie jengo hili kwa ajili ya kujiondoshea matatizo mbalimbali ya kiuchumi ndani ya maeneo yetu. Tunatambua elimu ambayo mtaipata humu kupitia mafunzo ya TEHAMA, naamini ataenda kuwasaidia walio wengi, kwa sababu nchi yetu hii kwa sasa ilipofikia ni nchi ambayo inaendeshwa kwa teknolojia ya hali ya juu. Kwa kweli, mkurugenzi, umetimiza wajibu wako, wewe na timu yako yote, hongereni sana na Mungu aendelee kuwabariki.
Huduma ya mama na mtoto inagusa maisha ya kila familia. Wodi mpya ya wazazi katika hospitali ya wilaya Hanang Tumaini ni dhamira ya serikali kuwasogezea huduma karibu wananchi na kupunguza vifo vya wazazi.
Wilaya Hanang tulikuwa tuna shida ya odi ya kina mama. Kina mama walikuwa wakilala wawili wawili, lakini sasa hivi utaenda kujionea ndani jinsi gani wakina mama wanapokuwa wanalala vizuri. Kila mama yuko peke yake, kwa maana kitanda mtu mmoja na mtoto wake. Kwa kweli, kwa dhati kabisa ya moyo wetu sisi wana Hanang tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Ndugu zangu wananchi na ndugu viongozi mliopo hapa mahala tulipo, tupo katika hospitali ya wilaya ya Tumaini. Kwa kweli hospitali hii imekidhi viwango na mahitaji ya wananchi wa eneo hili, naomba tujipongezeni sana. Lakini leo hii Mheshimiwa Rais, baada ya kusikiliza kilio cha wananchi walio wengi, kwa kweli ametuletea fedha nyingi, na sisi wananchi tumeonyesha mchango wetu pamoja na halmashauri yetu ya wilaya hii ikiongozwa na mkurugenzi, nayo imeonyesha jitihada zake, naomba tujipongezeni sana. Kwa kweli tumekagua mradi huu wa ujenzi wa jengo hili la wazazi, lakini pia tumepitia taarifa mbalimbali. Jambo la kufurahisha siku ya leo, kwa kweli hatukuona mradi wowote, na hata mradi huu ambao tumeuona hatujaona ubabaishaji wa aina yoyote. Na Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025, kwa heshima ya wananchi hawa na kwa mapenzi ya madaktari wetu juu ya utoaji wa huduma ndani ya jengo hili, kwa kweli Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 umeridhia kuzindua mradi huu ili iwe ishara ya upendo, amani pamoja na wananchi wote.
Wa wilaya hii ya Hanang. Hanang oye! Hanang safi!
Kijiji cha Jorodom sasa kina hadithi mpya. Mradi wa chujio la maji safi ni zawadi ya afya kwa mamia wakazi kupata maji safi na salama.
Na mimi niendelee kuwashukuru sana ndugu wananchi wenye hili, kwa sababu leo hii mradi huu ambao mnauona wa miundombinu ya sekta ya maji safi na salama, kwa kweli ni miongoni mwa miradi mikubwa ambayo imetekelezwa ndani ya taifa hili. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Wengi wetu tumejawa na mshangao katika eneo hili. Huu sio mradi wa kawaida, ni mradi ambao unaenda kuondosha kabisa changamoto ya maji safi na salama ndani ya Hanang yetu na ndani ya Katesh yetu.
Na hatimaye Mwenge wa Uhuru unakagua ujenzi wa daraja muhimu linalounganisha Hanang na Babati Singida. Daraja hili ni kiungo cha biashara, usafirishaji na huduma. Vipaji na burudani ni sehemu iliyomulikwa na Mwenge wa Uhuru kwa kushuhudia kijana akiigiza sauti ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mbele ya kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru ndugu Ismail Ali Ussi.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, ninachotaka kukuambia ni kwamba leo hii nimefurahi sana kwa Mwenge kufika katika wilaya ya Hanang. Wote tushangilie. Hatuna budi kusema kwamba hii ni tunu ya taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia nishukuru kwa miradi mbalimbali iliyozinduliwa katika wilaya hii ya Hanang, ikiwa imeambatana na mambo muhimu kama vile tulivyoona kule Mulbada.
Safari ya Mwenge haikuisha bila shamra shamra. Katika viwanja vya stendi ya zamani mjini Katesh, nyimbo, burudani na shangwe vilitawala usiku wa mkesha, ambapo kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru akiwa na mkuu wa wilaya Hanang Mheshimiwa Almish Isa Hazali, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Hanang Teresia Irafai na viongozi wengine, analizindua jukwaa kwa kuimba nyimbo mbalimbali kama ishara ya kutilia mkazo uendelezaji wa vipaji.
Na kama penzi ni chupa la bia, ni pesa mama na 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 wemezi na unanilulia hawana wawezi mama wewe pawa pawa naitiwa pawa penzi lako mizani mizito naishiwa pawa
Wenzako waolewa, we uolewi kwani?
mama
Ati una ila moja usemi na majirani.
Kweli nani wewe?
Sema na ila ya pili ukiungwa ufanani.
Ufanani mama.
Sema na ila ya tatu kitabwada kitandani. Sema na ila ya nne mzitu mchafu ndani.
Mama kibanda wetu kanjenge kibanda
Kanjenge kibanda wetu we, wenu wataniua.
aya kanjenge kibanda kanjenge kibanda wataniua
Oh, kanjenge kibanda udugu wangu we, kanjenge kibanda shoga zako wataniua.
Kisha mkuu wa mkoa wa Manyara Mheshimiwa Queen Sendiga anatoa ujumbe wa serikali kwa wananchi waliojitokeza kwenye mkesha kabla hajajumuika nao kusherehekea usiku wa mkesha wa Mwenge wa Uhuru.
Hanang mpo? Jamani, mmetisha. Nyinyi mlioko mbele hapa muoni kule mwisho. Kwa kweli tunawashukuru sana. Nimekuja kuwasalimia kidogo na mimi nisikilize mziki kidogo, au sio? Au sio? DJ, hebu weka kidogo mziki kwanza. Mwenge wa Uhuru ni party. Oyo, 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 oyo. Aha, aha. Tumeona sasa. Asante sana DJ. Asante.
Sana DJ. Jamani, mimi baada ya kuwasalimia naomba nishuke chini, lakini nataka niwaachie ujumbe mmoja. Leo tumekutana hapa tunafurahia Mwenge wa Uhuru, lakini naomba niwakumbushe kwamba kukutana kwetu hapa ni kwa sababu ya amani na utulivu tulionao katika nchi yetu. Kama hakuna amani hatukutana na hii hali haiwezi kutokea. Wenzetu wengine huko wanaangalia miziki, wanasikiliza mziki kwenye YouTube na Facebook, hawatoi pua zao nje, kwa sababu kila sehemu kimenu. Tutunze amani na utulivu tulionao ili tumpe nguvu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kufanya kazi vizuri na Tanzania iwe bomba. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Asante.
Mwenge wa Uhuru umeondoka, lakini nuru yake imebaki Hanang. Imeacha alama ya maendeleo, matumaini na mshikamano. Ni wajibu wetu sasa kuendeleza mwanga huu.